Ya Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Ya topic ambazo tunataka tuongelee siku hizo tatu ni kijana kataa kudharaulika. Kwa nini tuchague topic hiyo? Tukiangalia kwa sasa vijana wengi shetani anawatega sana kwa maadili. Kwa sasa target ya shetani ni vijana, na vijana ndilo kanisa la kesho. Sasa tukaona tutie topic hiyo sababu tuelimishe vijana wakatae kudharaulika kwa ajili ya dhambi, sababu vijana wengi wanadharaulika kwa ajili ya matendo yao wanayoyafanya, wanafanya mambo yasiyostahili, na inabidi tumrudie Mungu wetu ili kanisa letu la kesho linalokuja liwe kanisa ambalo linaloimarika, sababu sisi vijana tukiwa watu ambao tunategwa na shetani na kanisa ambalo la kesho tunalolisema sisi vijana, sababu tutakuwa watu ambao watakuwa wanasimamia makanisa, tutakuwa watu waimbaji katika makanisa. So maadili yetu yakikuwa hayapo vizuri, kanisa la kesho litaharibika. Na ndio maana tumechagua topic hiyo ya kijana kataa kudharaulika. Tusidharaulike kwa ajili ya dhambi tunazozifanya.